Of answered prayers. The secrets of answered prayers. That is the theme of today. The secrets of answered prayers. This is a Christian. Ni siri gani ambayo maombi yako yanaweza kufanya nini? Kujibiwa. Siri ambayo iliyopo kwa maombi yako kujibiwa. You as a Christian. You as a Christian. The secrets of answered prayers. Wewe unajiuliza kwamba haya maombi ambayo tunaomba, je, yanajibiwa? Je, huwa yanajibiwa? That is the question you need to ask yourself. The book of Philippians chapter number 4 verse 6 to 7. Philippians chapter number 4 verse 6 to 7. Luke 11 verse 1. Philippians chapter number 4 verse 6 to 7. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 4, mstari wa 6 hadi 7. Tunaenda kuangalia hapo. Kwanza kabla tusome hapo, lazima tuelewe ni nini biblical meaning of prayer. Bwana Mungu, tumekuja mbele zako wakati huu. Nimesimama babangu mahala hapa. Nimesema tu ni asante kwa sababu Jehova wewe unastahili. Yesu, mimi nisionekane, Yesu wewe uonekane. Ng'oa yote maneno ya kinywa changu Jehova, weke maneno yako kwa kinywa changu. Yesu abarikiwe na hili neno lipenye kwa kila moja. Yesu lilete mabadiliko kwa kila moja. Yesu liinue mtu hapa, liponye mtu hapa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Wacha tuangalie kwanza what is the meaning, biblical meaning of prayer before we read the verse. Number one, maombi ni nini? It is the communication of the human soul with the Lord who created the soul. It is the communication of the human soul with the Lord who created the soul. Ni mazungumzo baina ya binadamu, roho ya binadamu pamoja na Mungu, with the Lord, na Mungu ambaye aliyekuumba, with the soul of God. Who created your soul? Remember, hatuoni huyu Mungu. Sisi huwa tunamuomba tu, lakini hatumuoni. Sisi huwa tunaamini. Remember, human beings, we are just, a human being is a spirit. Spirit versus a spirit. Wakati tunaomba huyu Yesu, how does it mean that Yesu huwa anasikia haya maombi? Inamaanisha aje kwamba huyu Yesu anasikia hayo maombi? Inamaanisha kwamba number one, it is the communication of the human soul with the Lord who created, the Lord who created. Na huyu Mungu, yale maongezi kwa mfano huwa anatumia ni kama wewe unaketi pamoja na familia yako, wakati mnazungumza, hakuna yeyote ambaye anaweza kuniambia mimi ninachukia familia yangu. Hutaniambia, huo ni uongo mtupu. Hakuna yeyote ambaye anachukia mtoto wake. Hata sisi tunapoenda kwa Baba tunazungumza na yeye. Hakuna njia nyingine ya mwanangu ambayo mnaweza kuzungumza na Baba. Our Heavenly Father, yeye ndio Baba yetu ambaye alituumba. Hiyo ndio njia moja tu ambayo tunaweza kuongea na yeye. Number two meaning, prayer is described in the Bible as seeking God's favor. Seeking God's favor. From which book? Exodus 32:11 is described in the Bible as seeking God's favor. Exodus 32:11. Kutoka 32 mstari wa 11 is described as God's favor. 32 mstari wa 11. Kutoka Exodus 32 mstari wa 11. Anasema hivi, Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu?
Kwa nini Wamisri kunena wakisema amewatoa kwa kuwatenda uovu, ili apate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Mungu alikuwa anataka kuangamiza, lakini Musa anamsihi, Musa anamuomba Mungu, Mungu wewe ni ulitoa hawa watu, wataniona namna gani wakati unawaangamiza? So the children of Israel received favor from God. That is why God did not kill them. Ndiposa Mungu hakuwaua. So wakati unaenda mbele za Bwana, inamaanisha unapata kibali. Favor, unapata kibali kwa Mungu. Wakati wengine wanalia, wanabebwa na maji, wakati wengine wanalia, wamekosa amani, wewe uko na kibali cha amani katika maisha yako. That is why unaomba. That is why tunaomba. Number two, number three meaning. It is communication between God's children and their loving heavenly Father. It is communication between God's children and their loving heavenly Father. Nimeshawaambia. Loving heaven communication is very important. Communication is power. Hata katika ndoa zetu ukiona mtu amenyamaza, oh, hiyo ndoa imeenda astray. When a person or somebody anazungumza, unaweza kujua mawazo yake yako wapi, unaweza kuelewa fikra zake ziko wapi, lakini mtu amenyamaza. Sasa hujui ana shida gani, hujui uanzie wapi. Sasa na wewe unaona hakuna sasa chenye naweza fanya, hili sasa nifanye nini? Ninyamaze. Communication is power. When you have a problem, you have your partner, why can't you share that problem? Wewe unanyamazia hiyo shida, unainyamazia, halafu baada ya muda kidogo unaanza kulia tumbo, hasa zinajaa, pressure ndio hiyo, sukari ndio hiyo. Sababu ya nini? Wewe uliweza kunyamaza. You did not open up. You have your partner. We have our God. Wakati tunaenda kwa Mungu wanangu, wewe nenda kwa ile room yako, piga magoti pale. Ni nini hiki ambacho kinakusumbua? Ni shida gani? Ni ugonjwa? Kwa Yesu yanawezekana. Hii anaponya yote. Ongea na yeye. Wacha kuongea na watu shida zako. Wanaendelea kuweka mizani. Siku moja hizo shida zako watazilipua. Wewe sasa aibu itakuwa kwako. Weka mawazo yako na akili yako, usiweke kwa binadamu. Hata maandiko yote yanasema amelaaniwa yule ameweka tumaini lake kwa nani? Kwa binadamu. Ni wangapi wetu tumeweka tumaini kwa binadamu, halafu tumepigwa chini, tumeanguka, tumeshindwa kuinuka? Ni wengi. Lakini leo hii naomba roho ya Bwana ipenye ndani ya roho yako, ujue kwamba Yesu yeye ni rafiki yako. Leo hii unaweza kuongea na baba yako anytime. Our heavenly God, anytime you can speak with God. Ni mara ngapi wewe unaongea na baba yako, the heavenly Father who is in heaven? Ni mara ngapi unaongea na yeye? Wewe unaacha shida mwanangu zinakukumba, unaacha changamoto zinazidi, unaanza kukimbilia tena kwingine. Nasema leo wacha nibahatishe tu kwa yule fulani aliniambia nikifanya hivi nitafaulu. Wewe unaenda vibaya. Wewe unaenda kwa njia mbaya. International Standard Bible inasema nini? It is addressed to God as prayer. Father, in the name, how do we address our prayers? Father, in the International Standard Bible Encyclopedia inasema it is addressing to God as Father in the name of Christ as our mediator. Christ is our mediator. He is the one who mediates for us. Ndio maana tunasema Yesu. Kwa nini Yesu akakuja? He came. Why did he came in this world? Kwa sababu hakutaka sisi tupitie machungu. Anasema kupitia kwa machungu, kupitia kwa hiyo micheleni, nyinyi wote mlipona. Kwa nini wewe unaacha hiyo shida inakukandamiza? Toka kwa hiyo shida, inuka ukimbie, mwambie Yesu, nimeleta mizigo yako. Hii sio mizigo yangu tena. Anasema mizigo, nileteeni mizigo yenu kwangu.
Sisi wenyewe tunakataa kuleta hiyo mizigo kwake. Rundika Yesu hiyo mizigo. Mabega yako yamejaa na shida, mabega yako yamejaa na chuki, wachana na hiyo. Mwambie Yesu, niondolee hii roho, kwa sababu yanawezekana kupitia kwa maombi and through the enabling grace of indwelling spirit. Sasa tunataka kuona how often should we pray? How often should we pray? Ni mara ngapi tunastahili kuomba? Wewe kama Mkristo, wewe kama mwana wa Yesu, anasema only the children of God, those are the ones whose prayers are being answered. Hivyo wale wa dunia hivi na hata mimi nilikuwa na, when I was going through, I wondered kwamba Yesu kumbe hajibu maombi ya watu ambao sio wake, mtaenda kuona. How often should a Christian pray? Unajiuliza hilo swali. Ni mara ngapi wewe unaomba? Wengine wetu tunafanya biashara, wengine wetu tunaenda kazi. Tukitoka huko nasema siwezi jaribu hata kuomba. Ukienda kuomba utajiona unalala hata hujui ulisema amen. Usijaribu kuomba, utapigwa mpaka utasikia vizuri. Don't try, don't attempt to pray. Lakini hapa tumeambiwa how often should we pray? Wewe unapatia Mungu nafasi gani? Ni wakati gani unasema Mungu, leo hii na mimi nimekupatia nafasi. Wacha niombe huyu Mungu, wacha nitafute huyu daddy ambaye aliniumba. The Bible answers is na First Thessalonians, soma First Thessalonians 5 verse 5 verse 17. Mata soma haraka haraka. First Thessalonians 5 verse 17. Chapter number 5 verse 17. First Thessalonians chapter number 5 verse 17. Read very fast. Thessalonians, wa Thessalonike, mstari wa 5:17. First Thessalonians wa kwanza. Wa Thessalonike wa kwanza.
Pray at all times.
Yes. Very good. Ehe.
Be thankful in all circumstances.
Hata microphone zilikosa. Ehe, endelea.
This is what God wants from you in your life in union with Christ Jesus.
Yes. Be prayerful imetujibu anza, sawa? Always we need to pray. Ukiwa kazini mwanangu, ukiwa kwa ofisi, ukiwa kwa biashara zako, wewe omba wakati wa raha, wakati wa kilio, wakati wa kucheka, wakati umeweka mifupa yote na nyama na nini yote kwa meza, wewe wacha kusahau Mungu. Kwa nini unamkumbuka Mungu wakati wa kilio peke yake? Pray always. Yes. Martha, hebu soma yako inasema First Thessalonians. Ama ifanye kama ifanye tuendelee.
Chapter 5 Sawa.
Verse 17.
Do not quench the spirit or
5:17.
Pray without ceasing.
Yes.
Pray without ceasing. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you.
Amen.
Pray without ceasing. Ombeni bila kufanya nini? Bila kuchoka. Without ceasing. How often do we pray? Wewe mwanangu unaomba mara ngapi? In everything we need to thank God. Sisi tunakumbuka Mungu wakati tuko kwa vitanda, wakati tunaumia, unajaribu kutafuta pastor, unampigia simu, tafadhali nisaidie. Wakati wa raha, wakati wa machungu, saa yoyote just call God. Prayer can be audible or silent. We unaweza omba kwa sauti or unaweza omba kimoyomoyo kwa ndani ya roho. It can be silent or audible, private or public. For example, the one we are praying is public. Private ni ile unatafuta muda wako kwa bedroom yako. Kuna room ambayo wanangu umetenga. Unasema kwamba hiyo hii kama siendi kazi, wacha na mimi nipatane na Mungu. Lakini wakati baadhi yetu mawazo yetu siku hizi yamechukuliwa na simu. Badala ya kuomba, unaenda kuomba kidogo, unaingia Facebook, ulisahau kitambo ulikuwa unaomba nini. Sasa Make time. Prayer, you can pray when anytime. You where do you pray? When mahali ambapo uko na karumu kako umetenga madhabahu yako hapo, na wewe unakumbuka huyu Mungu ambaye alikuumba. Yale yote ambayo iwe ni mchana iwe ni usiku, anytime. And also these prayers tumeambiwa kwamba they can be formal or informal. Formal prayer ni gani? Ni ile ya structured words, ile ambayo kama ya Catholic. Catholic huwa wanaandikiwa, wanaomba hiyo. Those are the formal prayers. And then we have informal prayers. Hii ni ile ambayo tunaomba kama ile ya tunaomba saa hii. They are not structured. Yenye unaomba hakuna mwenye amekuandikia. No. Sasa tunaenda kuangalia now the things or being God's, what are the secrets now to answered prayer? The secrets to answered prayer. Siri katika maombi ambayo yale maombi ambayo hujibiwa ni nini, ambayo hii siri ambayo iko pale ya hayo maombi yako angalau yakaweze kujibiwa. Wewe unaenda kanisani, wewe uko pale katika nyumba yako unaomba, uko kwa ofisi yako unaomba. Kwa nini maombi yako yajibiwe? Number one, being God's child. That thing challenged me when I was going through that being God's child. So does it mean those who are not God's children, their answers will not be answered? Yes, ni ukweli. Their answers will not be answered. Tusome Romans chapter number 6 verse 23. Warumi mstari wa 6:23. Warumi mstari wa 6 mstari wa 23. First, if you want God to answer your prayers, you have to be his child. For those who have been born again into God's family, how can one be born again? That is a question. If you want God to answer your prayers, number one, ni lazima uwe mwana. Kama wewe sio mwana, hayo maombi unafanyia kazi ya bure. And how will you be that child or his child? Romans chapter. You, how can one? So you have to be born again. Warumi mstari wa 6:23. Romans.
For sin pays its wage debt,
Yes. Yes.
but God's free gift is eternal life in union with Christ Jesus our Lord.
Yes. Endelea.
Let's repeat once more. For sin pays its wage debt, but God's free gift is eternal life in union with Christ Jesus our Lord.
Yes. Yeah. Yes. Thank you. Very good. That for the wages of sin is death, but the gift of God is the eternal life. Through who? Through Jesus Christ. Hivyo inamaanisha wewe ukitaka kuwa mwana wa Mungu ni lazima uachane na dhambi. For the wages of sin ni nini? Ni mauti, ni kifo. You will die. Hata kama kwamba unafanya hiyo siri, dhambi zako kisiri, you will not be born again. That is why unaona most of the people wanajificha kanisani, lakini walipokia all of a sudden wengine wanakuwa wenda wazimu because of their sin. Usifiche dhambi, hapana. Dhambi haifichwe ndani ya Yesu, because maandiko yanasema if you want to be a child of God, ni lazima nguo yako isafishwe, haiwezi kuwa na doa. Acts number 16:31. Acts 16 verse 3. Acts 16 verse 3. Inaitwa Matendo ya Mitume 16. 16:3 inasema Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi. Sorry, 31, sio 30, sio 3. 31. Nasema 31, Matendo ya Mitume 16:31. Nasema wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia kwa neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Wakati unamwamini huyu Yesu, ukiachana na dhambi, that is when you are called the child of God.
Najua dhambi unaficha mambo mengi. Baadhi yetu hatuwezi jua yale ambayo baadhi ya wengine wanafanya ama baadhi ya wengine huwa tunafanya kwa sababu tunavaa nguo. Yaani wanasema umevalia ngozi ya kondoo. Wewe sura yako inaonekana nzuri, lakini yale ambayo unatenda, naamini hakuna yeyote wanangu ambaye ataangamia kupitia kwa hayo yote, hata kama ni maovu. Anasema atakusafisha tena pindi tu unapomkubali na ukuwe mwana wa Mungu. That is when you are a child of God, your answers will be answered. Your prayers will be answered katika jina la Yesu Kristo. Believe and on Jesus alone for salvation, and believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Wakati unamwamini huyu Yesu, wewe unatubu dhambi. Wacha kukalia kwa hiyo dhambi wanangu. Toka kwa hiyo dhambi, toka kwa hiyo uzinzi, toka kwa huo usherati, na Yesu atakukomboa tena, na Yesu atakusafisha tena. Unajua wengine wetu tunafikiria dhambi ni ile kubwa. Hata masengenyo ni dhambi. Even kutotii ni dhambi. Hakuna dhambi kubwa na ndogo katika macho ya Yesu. Number 2, the secret prayers. How will they be answered? Number 2, it is obedience. Kutii. Maandiko yanasema kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Mara ngapi wewe umetii? Ni mara ngapi wewe je ni mtiifu? Ni watu wangapi ambao walitii katika Biblia wakainuka? Kwa nini wewe sio mtiifu katika madhabahu ya Bwana? Why is it that you are not obedient? That is why your prayers are not answered. But when you are obedient, yeah, milango inafunguka tu. Maombi yako yanapenya. So in the book of Acts number 5 verse 1 to 11. Acts chapter number 5 verse 1 to 11.
But a certain man named Ananias,
Yes.
But a certain man named Ananias, with Sapphira his wife, sold a portion, and he kept back part of the proceeds.
Yes. Yes.
His wife also being aware of it, and brought a certain part and laid it at the apostles' feet.
Yes.
But Peter said, "Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit and keep back part at the price of the land for yourself? While it remained, was it not your own? And after it was sold, was it were not in your own control? Why have you conceived this thing in your hearts? You have not lied to men, but to God." Then Ananias, hearing these words, fell down and breathed his last. So great fear came upon all those who heard these things. And the young men arose and they lifted him up, carried him out, and buried him. Now it was about 3 hours later when his wife came in, and knowing what had happened. And Peter answered her, "Tell me whether you sold the land for so much." Nasema hivyo. Tell me whether you saved the land for so much. She said, "Yes, for so much." Then Peter said to her, "How is it that you had agreed together to test the Spirit of the Lord? Look, the feet of those who have buried your husband are at the door, and they will carry you out." Then immediately she fell down at his feet and breathed her last. And the young man came in and found her dead, and carrying her out And buried her by her husband.
Amen, wacha hapo. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, mkewe naye akijua. Haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petero akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikukuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mara ngapi hujawahi sema ukweli mbele ya Bwana? He was not obedient. Hakuwa mwaminifu kwa Mungu, hakuwa mtiifu kwa ile sadaka alipata. Kaenda akauza shamba, anakafikiria anadanganya Peter, kumbe Mungu anaona kule mbinguni. Akafikiria Roho wa Bwana hajatambua. Kuna siku moja nilikuwa nimepata mshahara. Sasa nikapata mshahara kwa sababu mahitaji ni mengi, nikaona sitapeana ni sadaka, ni tithe. Wacha niwaambie, sijaribu kukosa kupeana tithe. Sasa mimi nikaona kwamba badala nipeane tithe, mahitaji yamekuwa mengi. Tunahitajika pesa shule, tunahitajika wapi? Kasema mara hii lazima mwezi uende. Wacha nikuambie, huyu kijana wangu mdogo alipigwa na pneumonia. Nikaenda hospitalini nikatumia hata pesa ambayo ni unaona ile tithe nilikuwa ninastahili kulipa times 2. Sasa nikaanza kujiuliza. In fact hata sikuambia pastor. Nikasema sitamwambia, anajuanga huwa anatuma tithe. Sasa siku hiyo sikutuma. Akaniambia mimi nikasema kai ni ile sadaka sikutoa. Sasa tukaitishwa mara ngapi? Double of whatever never I did not pay. Usiwahi danganya Mungu. Usifikirie ni pastor unadanganya, hapana. Unaona huyu ameuza shamba, sio? Unaona hata bibi yake ameingiwa na shetani. Na yeye wanamuuliza, hakika zile pesa ambazo ulipata, hiyo sio sehemu ya nani ya Petero, ya Anania na Safira. Hiyo sio pesa yao. Hiyo ni mali ya Mungu. Wangekuwa waaminifu, wangekuwa watiifu, if they could be obedient, wangesikiza ile sauti, wangedanganya. Wewe ni mara ngapi unadanganya? You are not obedient to the presence of God. Kwa hiyo unasema hii 1000 ni mingi kuliko hii 100. Wacha nipeane 100. Hata nilikuwa ni there is a time niwaambia story. There is a certain man, kulikuwa na mchango mahali. Sasa mfuko mmoja ameweka 1000, 1000 za 10,000. Mfuko mwingine ameweka mia, mia, mia. Sasa ikafika time ya wazee wanainuka wanapeana nini? Pesa, mchango. Sasa mfuko huu ambaye alikuwa ameweka 100 amemark, na huu ambaye ameweka 10,000 amemark, hata alikuwa ameweka elfu mia tano, alikuwa ameweka 500. Sijui ni nini ambayo ilifanyika. Yeye akainuka, akaingiza mkono. Unajua ukifika madhabahuni hauwezi tena badilisha mkono. Akaingia akaingiza mkono, akatoa ile pesa. Unajua haoni, akainuka akapea kwa madhabahu. Sasa huyo ndugu baada ya kuketi chini anaingiza mkono, anatoa pesa, anapata karibu azirai kanisani. Unaona, wachini kuwa na roho ya kudanganya Mungu. Labda ile roho ambayo ikamwambia hauwezi danganya hapa kwa madhabahu. Unaona, alikuwa anazuilia baraka zake, anazuilia baraka zake. Badala ya shamba yako kuna wili, pests ndio zinajaa. Hao wanaitwa nani? Panya wanakula mahindi kiasi kwamba hata huwezi vuna kitu kwa sababu ya disobedient. Sasa ukitaka maombi yako yajibiwe, wanangu, tusikae kama Anania na Safira. They were not obedient to the presence of God. Wakati wanafikiria wanadanganya Peter, kwa sababu unajua huyu ni binadamu kama mimi. Hawakuwa wanajua kama kuna yule mwingine anaishi kwa Peter ndani, anamwambia mnadanganya. So the secret of answered prayers is obedient. Number 2. Soma 1 John 3:22. 1 John 3:22. 1 John 3:22. The secrets of answered prayers. 1 John 3:22.
Now,
1 John 3:22. Nasema nini? 1 John 3:22. 3:22. Yes, soma.
And this is his commandment, that we should believe on the name of his Son Jesus Christ and love one another as he gave us commandment.
Yes. Endelea.
Now he who keeps his commandments abides in him, and he in him.
Yes. Yes. Yes.
And by this we know that he abides in us by the Spirit whom he has given us.
Very good. And whatsoever we ask, we receive of him because we have kept his commandment. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tumeshika agano lake. We have kept his commandment. Tumetii sheria. Ni wangapi wanavunja sheria ya Bwana? Ameweka ile sheria angalau wale watu ambao wanatii akaweze kuwakubali machoni pake. Angalau wale wanaweza kuivunja hawaweke kando. So because our prayers are answered because we are obeying God's commandments. Number three, another point. Being humble enough. Nasikia? Being humble enough. So humble peke yake. Humble enough to confess and turn from sin. Being humble enough to confess and turn from sin. That's number 3 point. One of the biggest obstacle to answered prayer is sin on our hearts. Hiyo ndio inatuzuilia wanangu maombi yetu yasijibiwe, dhambi. Psalms chapter number 66 verse 18. Psalms chapter number 66 18. Zaburi 66 mstari wa 18. 66 mstari wa 18. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Hakika Mungu amesikia, ameisikiliza sauti ya maombi yangu. Soma Kiingereza.
If I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear.
Yes.
But certainly God has heard me.
Yes.
He has attended to the voice of my prayer.
Very good. Thank you. That is why your prayers are answered. Ni kwa sababu ulienda mbele za Bwana. You confessed your sin. Ulitubu dhambi zako. Si unasema Yesu, nakumbuka nilifanya hivi, nilikosea mzee wangu sikumwomba msamaha, nilikosea watoto wangu, bosi wangu nilimkosea. Just go to the presence of God and confess. If you confess, your prayers are answered directly. Confessed sin, kutubu dhambi. Kama hutatubu dhambi, if you want God to hear and answer your prayers, fight sin in your life. Pigana na dhambi, wachana na dhambi. Another one. In addition to confessing sins against God, be ready to ask forgiveness. Forgiveness. Ni mara ngapi wewe umekataa kusamehe? Usiposamea for the sins you have committed against others. Also, it is good to forgive. Somebody to read Matthew 6, 6, 14 to 15. Matthew 6, 14 to 15. 6 verse 14 to 15.
For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you.
Yes. Yes.
But if you do not forgive men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. Moreover, okay.
Rudia tena.
For For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses.
Umesikia vile maandiko yanasema? If you forgive, kama utasamehe. Kwa nini umeweka fulani kwa roho? Kwa nini umeweka hiyo kitu kwa roho? Hautaki kuachilia. Do you know what? When you forgive, you become free. If you forgive, your body becomes, yani mwili wako unakuwa mwepesi. Unapona. Toka kwa hiyo kifungo ya kutosamehe. Achilia huyo mtu ambaye umemweka kwa roho, hata kana kwamba inachukua miaka ngapi, itazuilia maombi yako kutojibiwa. That is what the Bible says. Maandiko yanasema kwamba and if you forgive, your heavenly Father will also forgive. Sasa huyu ni nani wewe usimsamehe? Kama Mungu amesema wasamehe, nami Mungu wenu nitawasamehe. Our heavenly Father, he has promised us. He has given us a promise. Wewe wachana na wao, hata kana kwamba watasema nini. After all, that is not your work. Wewe wachana na wao. Tell God, I've given them. Nimenawa kama vile Pilate alinawa mikono. Akasema mimi sioni makosa ya huyu mtu. Ikiwa nyinyi mmeona, just go continue. Nenda kwa hiyo safari, mwende mkafanya nini? Mkamsulubishe. Amesema kwamba we need to humble, being humble enough. Kwa nini sisi hatutaki kunyenyekea wakati tunaenda mbele za Bwana? You are ever proud. Kama ni biashara, wewe you are ever proud. Kwa familia, kwa ndoa yako, you are ever proud. Hakuna siku wewe utashuka chini. If you humble, if Jesus Christ humbled himself, wewe ni nani? If Jesus humbled, the book of Philippians 2:5-8, Jesus himself humbled, why can't you humble so that God can answer your prayers? Hakuna tena siku utalia useme kwamba mimi sikusikia hilo. Tumeambiwa kwamba when you are being humble enough, unanyenyekea kiasi kwamba na kutubu dhambi zako. Number 3, number 4, asking in God's will. Asking in God's will. Asking in God's will. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Wa mbinguni Ngai wetu wa igoro, mapenzi yako yatimizwe. Wa mbinguni piga makofi kidogo. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Ngai wetu wa igoro, mapenzi yako yatimizwe. Tu wa mbinguni,
Mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, wakati wote, mapenzi yako. Wacha mapenzi ya Mungu yaweze kutimika kwa kwako, ndiposa maombi yake yakaweze, maombi yako wanangu yakajibiwe. Yes, asking in God's will, not human beings will. Hatujasema binadamu hapo. Wewe wachana na huyo boss wakati mwingine, hata kana kwamba anakuleta mbio, wachana na yeye. Let God speak. Mungu atazungumza na yeye. Utaongezwa mshahara hata bila kujua. We need to seek to pray for God's will, not our will. We need to seek to pray for God's will, not our will. Sio mapenzi yetu yatimie. Unamwambia, unaamuka asubuhi unamwambia Mungu, Mungu najua nataka magari 10. Nitoke wapi? Kwani are you commanding God Sio mapenzi yako. Hati Mungu najua nataka saa hii mashamba ekari 100, haitafanyika hata ujikatekate namna gani, haiwezi. Let God, Mungu ndiye ataamua. Akikupea Prado anaona kana kwamba utaanza kumea kiburi. Wacha akupee kadogo ndio hiyo kiburi isikuwe mingi sana. Akikupea machumba wengine hata unaweza wamwagia maji kwa sababu ya hiyo gari ambalo uko na kiburi. Let God's will to be done upon your lives so that your answers will be answered, your prayers will be answered. Katika jina la Yesu Kristo. God, what is your will in this situation? When we pray, we should ask the Holy Spirit to guide our prayers and show us how and what to pray for. Achia Roho Mtakatifu yatawale maisha yako, aweze kukuongoza. When you tell the Holy Spirit, ambia Roho Mtakatifu akuongoze, uone kama hata kuongoza. Hata kwa maombi. Unajua wakati mwingine unasema sasa mimi nimekuja kanisa, nitaomba nini? Don't fear, usiogope. Leo nimekupatia siri. First of all, tell the Holy Spirit, Holy Spirit, I need you now. I need you now. Natamani uwe mwalimu wangu, unifundishe haya maombi. Mimi sikujua, sijui kuomba. Naomba unisaidie nikaweze kujua kuomba. The Holy Spirit is the one who guides you. Wewe unafikiria mtu wa class 3 anaweza kuomba kama stima? Anaweza omba kama stima? No. Kama professor hawezi omba. Lakini mtu wa class 3 anaweza omba kama machine ama transformer. Ni nani ambaye anamuongoza? It is not himself. It is the Holy Spirit which guides her. Pastor Sarah. Hata sisi tunafuata hiyo mkondo. Mwambie mimi sitaki kutawaliwa na mawazo yangu. Wewe usitamani kile ambacho huwezi fika. Unasahau unahitaji trilioni 10 zitoke wapi? Si kwanza Mungu akupatie 100 uone vile utakataa kuja siku hiyo kanisani. Mpaka siku hiyo unazima simu, pastor anakupigia simu, kwa nini hujakuja pastor leo? Nimepata shughuli emergency. Na kumbe ni 100,000 zimeingia kwa banki. Na Mungu akupea milioni 1 utafanyia nini? So Mungu anajua ile kiwango anakupatia. Let his will to be done. Another point, soma First John chapter number 5 verse 14. First John chapter number 5 verse 14. First John. First John chapter number 5 verse 14.
Now, this is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he hears us.
Yes. Yes. Soma vizuri.
Now, this is a confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he hears us.
Yes.
And if we know that we hear us, whatever we ask, we know that we have the petition that we have asked of him.
Yes.
If anything seems his father sinning a sin which does not lead to death, he will ask, and he will give him life for those who commit sin not leading to death.
Yes.
There is sin leading to death. I do not say that he should pray about that. All unrighteousness is sin.
Yes. Hata ungeachia hapo.
And there is sin. Oh.
Ungeachia 14 hapo. Hapo mahali penye ulisoma tu ilikuwa inatosha. Mahali ambapo inasema kwa Kiswahili, na huu ndio ujasiri. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, kwamba atusikia tuombacho chote. Twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Mtu akimwomba ndugu yake, acha kwanza nisome vizuri, sijasoma vizuri hiyo 14. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake. Wacha Command things, wacha ku force things. Nasema kwamba lazima hiyo ifanyike. Wacha Mungu, wacha mapenzi yako. Hata kama kwamba hii mvua imekuwa mingi, Jehovah, we are not commanding you. Wacha mapenzi yako yatimie. Hata kana kwamba wamechukua shamba yangu, hii shamba nilikuwa nimelipia. Hey, Yesu, wacha mapenzi yako yatimie. Usiende kubeba panga ukatakate mtu. Utaona vituko Mungu atakufanyia. Sababu you give God an opportunity. You give God a chance and God sasa anajidhihirisha. Atawapiga mpaka watashangaa. Watakuja kwako wakisema sisi hatuna maneno na hiyo shamba. Sisi hatuna maneno na hiyo kazi. Tumekuachia. Nasema yes. Kwa hiyo wacha kuinuka na mambo ya mdomo. Hati mtajua nini ni nani. Mimi nilizaliwa, kila mtu alizaliwa. Hatulijua utajua haujui. Wacha kutisha hiyo. Wewe nenda mbele za Bwana. Let your will be done. There is a song they sang, we used to sing, Father, let your will be done. Father, let your will be done. I am just a piece of clay. Hey, yeah, yeah, you are the potter. Aliyekuunda, aliyekuumba, yeye ndio kusema. Wacha kufikiria alisema nini. Akasema ati kwamba utakufa. Utakufa niye ndiye alikujumba. Mwambie Yesu amesema hivyo. Tutaenda tu kwa matanga yake. So an answered prayer ni ile ambayo unaacha mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimie ama yatendeke. John 14:13. John 14:13 to 14. John 14:13 to 14. John 14:13, 14. John 13. Yes, soma. 14:13 to 14.
John 13. Ama
14. 14 verse 13 to 14. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Soma.
Kuna tatizo
14:13 to 14. Nani amepata kwa Kiingereza? Nanyi mkiomba lolote kwa jina, amesema mkiomba hii. And if you pray, mngesoma Kiingereza. Mkiomba lolote. Wewe ni mara ngapi umeomba? Umesema nimeomba hata sioni kama nimeachana na hayo maombi. If you pray anything in my name. Hajasema kwa jirani yako, wende uombe jirani yako, hapana. Wewe wachana na huyo jirani. Jirani kuna siku atakutema. If you pray in my name. Soma mother.
John 14:13.
Yes.
And whatever you ask,
And whatever you ask, hiyo ndio nilikuwa nataka.
and whatever you ask in my name, that I will do, that the Father may be glorified in the Son.
Yes. Yes.
If you ask anything in my name, I'll do it.
Yes. If you ask anything, tunasikiza wanangu. If you ask anything, wewe usijali ni vingapi vilienda na maji. Anza mpya tena, mwanzo mpya. Sababu ametuahidi. Hajasema tuende kwa fulani tuombe kwa. We need to go only wewe na Mungu wako. Mwambie Yesu leo hii nataka biashara yangu iinuke juu. Nataka hii kazi nipandishwe mshahara. Nataka Yesu watoto wangu wang'ae. Nataka nyota zao zing'ae. Mataifa ya nje wapate kazi nzuri. Ask anything. Wacha kunyamaza. Wacha kulia. Wakati wa kulia umeisha. Sawa? Yes. Hata Yesu alilia lakini tena amefufuka. Leo hii anafurahia mbinguni. Hata kana kwamba alipigwa kwa sababu yetu. Ndio maandiko yanasema, if you ask anything in my name, in the name of the Father. Who is our Father? Ni Yesu au ni Mungu ambaye alituumba. Sawa. Number 5, seeking God wholeheartedly. Number 5, for the secret prayers to be answered.
Seeking God wholeheartedly, na roho yako yote. Kutafuta Mungu na roho yako yote, wholeheartedly. Si unaweka mguu mmoja hapa mwingine hapa, wacha nijaribu. Mungu hawezi kusikia maombi yako. Hapana. God wants us to seek him wholeheartedly. He wants to have first place in our hearts. Mungu anataka akaweze kuwa wa kwanza kwa hii roho yetu. Hawe yeye wa kwanza, umuweke mbele kwa mawazo yako yote na akili zako. Na haya mengine atafanya nini? Atakuzidishia. And when we seek God with all our hearts, we will find more than answers to our prayers. Tusome Deuteronomy chapter number 4, 29 to 31. Deuteronomy chapter number 4, 29 to 31. Those are now the secrets. Seeking God wholeheartedly. Siri ambayo tena una wasiwasi. Hapana. Wholeheartedly.
Deuteronomy 24.
Deuteronomy number 4, chapter 4, verse 29 to 31. Deuteronomy.
But from there you will seek the Lord your God.
Yes. Enda pole pole, Martha. Yes.
But from there you will seek the Lord your God, and you will find him, if you seek him with all your heart and with all your soul.
Yes. Mm-hmm. Yes. Mm. Yes. Amen.
When you are in distress and all these things come upon you in the later days, when you turn to the Lord your God and obey his voice,
Mm. Mm. Mm-hmm. Yes. Yes. Mm-hmm. Yes.
for the Lord your God is a merciful God.
Mm. Yes.
He will not forsake you, nor destroy you, nor forget the covenant of your fathers, which he swore to them.
Yes. Mm. Yes. Amen.
For ask not concerning the days that are past.
Wacha hapo namba 31. Maandiko yanasema, lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata. Imesema, lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Na wakati wapo katika mashaka, ukiisha kupatwa na mambo haya yote, siku za mwisho utamrudia Bwana Mungu wako na kuisikia sauti yake. Kwa kuwa Bwana Mungu wako ni Mungu wa rehema, hata kukosa wala kukuangamiza, wala hatalisahau agano la baba zako alilowaapia. Kwa mfano akina Abrahamu, wakati unamtafuta Mungu na moyo wako wote na roho yako yote, kuna wakati Mungu amesema hata kusahau, hata kuacha kwa yale maovu ambayo unapitia, kwa ile shida ambayo inakukumba. Hiyo ndio wakati Mungu anashuka kwako pa. Wakati hii njia imefungwa, huu mlango umefungwa, huo mlango unafunguliwa pa. Mambo yako yanafunguka hivyo kwa sababu ulimpenda. Usiweke imani yako, do not put your trust kwa mambo ya dunia. Yes, ni vizuri kuweka, lakini usiweke kwanza. Pea Mungu the first priority kwa roho yako, na uamini huyo Mungu, na God will answer your prayers. And next point is faith in God. Wakati tunamwamini Mungu, ndiposa maombi yetu haya ya siri yanaweza kufanya nini? Kujibiwa. Faith in God, kumwamini Mungu. Faith. James 1 verse 6 to 7 nasema nini? James 1 verse 6 to 7. James 1 6 to 7. James 1 6 to 7, Yakobo. But when you ask, you must believe and not doubt, because the one who doubts is like a wave of the sea. When you ask, you Not doubt, my children. Usianze kuwa na shuku, labda you had a certain disease. Ulikuwa na ugonjwa fulani ambao umekutesa. Sasa Mungu amekwambia, tumesikia sauti yake, amekwambia wewe mwanangu umepona. Sasa wakati umeambiwa umepona, unaenda hospitalini umepimwa. Tena kwa nini sasa unaanza kudoubt? Ah, nimepona lakini huyu ni mimi nimepona, ugonjwa huu umepona. Hili jambo kweli ni mimi nimepata kazi. Siamini kama nimepata kazi. Sasa unaona unajiroga. Kwa nini unajiroga wewe mwenyewe? Believe and believe that nimepokea hii kazi ni yangu. Nimepokea hii ndoa ni yangu. Unaanza tena kuwa na tashwishi. Hii ndoa lakini ni yangu, ama huyo mzee anaweza badilika tena aoe mke mwingine. Hapana, hizo fikira wachana nazo. Amini kwamba hiyo ni ndoa yako. Mungu ameitia, God has dedicated that, he has ordained that marriage. So wewe kuwa contented with it. Amini kwamba hao watoto wako wamepita mtihani, wewe uliwawekelea mkono. Sasa umefika mahali umeanza kuuliza, fulani atapita kweli kama watoto wa fulani wameanguka? Sasa wewe kwa nini unaangalia watoto wa fulani? Kwa nini unaingia kwa hiyo kiatu unaanza kusema ikiwa hao watoto hawajapita basi hata wangu ni kama mtihani ulikuwa mgumu? Wewe funga mdomo. Hiyo kinywa chako si nzuri. And remember you confessed. If you believe, ulienda kwa madhabahu ukaambia Jehova, hawa watoto wangu wafanye nini? Wapite mtihani. Leo hii wamepita. Sasa mnawacha waangaze. Hata unapata wao ndio wamekuwa wa kwanza shuleni. Sasa utasema nini? Tusijiroge sisi wenyewe. Let us have faith. Let us have faith. Tusiwe na imani vuguvugu. Mara umekanyaga hapa, niende hiyo kanisa. Lakini hii kanisa, unajua sasa hii siku hizi kanisa za siku hizi hata hakunanga Mungu pale. Wacha tu niende nijaribu hiyo kanisa. Kama acha tu niende. Sababu fulani ameenda ameniambia niende, wacha tu niende. Hata kana kwamba sijaiona miujiza, wacha tu niende. Fulani anakuambia kuja tuende kanisani. Wapi? Unaenda mahali fulani. Sasa wewe imani yako iko wapi? Naambia Mungu, mimi uliniteua haya madhabahu, ninaenda hapo. Na Mungu, I want to see a miracle from there. Mungu anakufanyia utendo, anakuponya ugonjwa ambao umeenda hospitalini wameshindwa. Watoto wako wanaanza kukutii ambapo hawakuwa wanakutii. Huyo ndio Mungu unastahili kuamini. Wewe wachana mambo ya watu. Nakwambia mimi nimeenda kwa hiyo kanisa sijawahi ona hata muujiza mmoja. Wewe enda tu, enda tu kupoteza muda. Lakini sawa, tutakuja tu kuona wewe mwenyewe. Lakini sasa wewe unapokanyaga pale, baraka ndio hizo. Watoto wako wanainuliwa. Wewe mwenyewe biashara zako, cross border anointing, cross border anointing. Wewe unashindwa, mimi nilienda hayo madhabahu, sijawahi ota hata ndoto mbaya ambazo zilikuwa zinanitesa. Leo hii unalala mwanangu kama mtoto mdogo. Kwa nini wewe unasikiza mambo ya watu? Funga na mdomo na funga mdomo, funge na masikio, wacha ongee. Wewe toka hapo pole pole, wachana na yeye. Sababu ni imani. Ukisikiliza huyu, usikilize huyu, papo imani yako inashuka chini. Mtoto hiyo shule watoto wanaanguka kiasi kwamba siwezi peleka mtoto wangu pale. Wanaanguka. Sasa mwaka mmoja mnasikia hawa hiyo shule imepitisha watoto tena, unaanza kusema I wish ningejua, kama singesikiza fulani. Wacheni kusikiza mambo ya watu. Hayo ndio yamefanya tumevunjika mioyo. Hayo ndio yamefanya familia zetu zimelemaa. Hii ndio imefanya sisi wenyewe tumejiroga na magonjwa. Tumebeba hili kwa sababu fulani anakuambia we unajua fulani alifanya hivi. We unajua fulani. Hapana, mwambie we funga mdomo. Hiyo itanisaidia. Unajua hiyo ofisi mimi nimekaa sijawahi ona matunda yake. Mwambie wewe toka hapa. Wacha kuniambia about negativity. Ulisikia Dadia akisema Mombasa. Yaani pindi tu mama yake akimpigia simu, anamwambia Pastor Siki, unajua mtoto wangu saa hii nataka pesa. Fulani amekufa. Hakuna siku anamwambia mazuri. Sasa nataka unitumie pesa niende matanga. Anamuuliza wewe, kazi yako ni kuniambia kuhusiana na mabaya, about negativity of the family ya kijiji. Hakuna siku wewe utaniambia leo hii tuna furaha, Mungu ametubariki. Achana na negative. Mawazo ya negative, inaitwaje? Negative attitudes towards your life. Jua sasa mimi vile niko hivi, familia yetu tulizaliwa masikini, sasa mimi nitakufa masikini. Nani alisema? Umepewa ikiwa watu ambao ni Walemavu, wanangu wanafanya kazi, kwa nini wewe ufe masikini? Hiyo roho ikuondoke, uinuke na uangaze. Wacha kukaa kusikia maneno ya watu. Ikiwa wengine hawana mikono lakini wanatafuta pesa na miguu yao, wewe ni nani? Mungu amekupea mikono, akili na mawazo, kila kitu. Anatengeneza pesa, hawezi. Nasema tu familia yetu sasa, vile wazazi walikufa maskini, sasa sisi tu tutakufa maskini. Hiyo roho ing'oke kwako. Wewe ni mtu, iwe ni tajiri. Ndio maana Mungu anasema silver and gold belongs to who? Amesema zina belong kwa matajiri. Hapana, kwa nini basi tunasema kwamba matajiri? Sisi, maskini ni wale wanaenda kanisani. Hapana, hiyo mtu asiwahi ongea kitu kama hiyo. Hakuna maskini kanisani. Because at a appointed time Abrahamu anatumikia Mungu. Abrahamu hakuwa na kitu akitoka kwao. Lakini baada ya kuwa obedient, he was able to be blessed. Alibarikiwa, akawa mbarikiwa. Good, hata nimeipata. Faith in God. Hata nilikuwa nataka niongee hiyo. Everything is possible for one who believes. Tunaona the story of Abraham, tusome hiyo. Genesis chapter number 15 verse 6. Imagine Abraham anaitwa the father of faith. Wewe umeitwa nani? Ni mama wa masengenyo, ni mama wa ombaomba. Hilo jina leo hii liishe kwenu. You will be called the mother of faith. Utaitwa mama wa imani, utaitwa dada wa imani. Unashikilia imani ya familia yako. Familia yako itatikiswa tena, ndoa yako itatikisika tena. Wewe unaona tu mtu anapigiwa simu, mzee wako, unasema umeanza tena mpango ya kando. Huyu sasa amekuwa hawara na ni kazi alikuwa anapigiwa hapa apewe. Wewe umeanza kukua na imani haba. Abrahamu, he was called the father of faith. Hata nyinyi leo hii mkitoka hapa wanangu, nataka mbebe hiyo imani. Muite wanawake wa imani, muite wazee wa imani, watoto wenu waite watoto wa imani. Wanakalia mtihani hata kana kwamba ni ngumu, wanapiga kila kitu ni A, A, A. Sababu ya imani. Faith can do miracles in your life. Yaani kwani unataka kuniambia yule mama ambaye anaenda anajipenyeza kwa Yesu, si walikuwa wengi? Kwa nini yeye anabeba imani, ameshika kanzu ya Yesu? Hata Yesu anasema nimesikia nguvu zangu zimenitoka. Huyu mwanamke hakuogopa, sababu alikuwa anataka atoe aibu. Watu walikuwa wamemcheka, ndoa yake ilikuwa imevunjika. Leo hii yenu haitavunjika, watoto wenu aibu haitaandamana kwao. Hiyo aibu itang'olewa na wao watang'aa. Biashara zenu zitang'aa, maisha yako yatang'aa katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa Abrahamu aling'aa wanangu, na nyinyi kwa nini msing'ae? Ati sasa hili jambo halitawezekana, sina pesa. Pesa itakuja tu, money will come. Wewe omba kwanza, kuwa na hiyo imani. Soma in the book of Genesis. Kwani umeambiwa Abrahamu alikuwa na mamilioni ya pesa? He was just having faith. The book of Genesis chapter number 15 verse 6. Alafu tutaangalia ingine.
15 verse 6.
Yes.
And he believed in the Lord, and he counted it to him for righteousness. Then he said to him, I am the Lord who brought you out of the Ur of the Chaldeans to give you this land to inherit it.
Yeah. Yes.
And he said to Lord God, how shall I know that I will inherit it?
Endelea. Yes.
So he said to him, Bring me a 3-year-old heifer, a 3-year-old female goat, a 3-year-old ram, a turtle dove, and a young pigeon.
Endelea.
Then he brought it all this to him, and he cut them into two, down and the middle, and cut them in two, down the middle, and pressed each piece up opposite the other. But he did not cut the birds in two. And then the vultures came to down on the carcass. Abraham drove them away. And when the sun was going down, A deep sleep fell upon Abram, and behold, honor and great darkness fell upon him. Then he said to Abram, "Now certainly that your descendants will be strangers in a land that is not theirs, and they will serve them, and will serve them, and they will afflict them 400 years.
Yes.
And also the nation whom they serve, I will judge afterward.
Yes.
They shall come out with their great possession. And now, as for you, you shall go to your fathers in praise, in peace.
Yes.
You shall be buried at a good old age. But in the fourth generation they shall return there. For the iniquity of the Amorites are
Sio hiyo, achia hapo, achia hapo. Because kuna ile yenye anasema he will bless him. Sijui kama mmepata. Mahali anasema Abrahamu nitakubariki. Mmepata ni gani? Because ya imani yake. Alimwambia Abrahamu toka na uende, yeye ameamini. Baada ya kuamini akamwambia surely I'll bless you. Utaangalia hiyo. Surely I'll bless you. Nitakubariki pamoja na uzao wako. Wanaokulaani nitafanya nini? Nitawalaani. Wanaokubariki nitafanya nini? Nitawabariki. Sasa kwa nini wewe uogope? Because of that faith. He was called the father of faith. Wewe una mtoto mmoja, Mungu akikukujia saa hii, mwanangu akikwambia huyo mtoto ndio nahitaji, you give him or her as a sacrifice. Unafikiri utaambia Mungu maneno mia ngapi? 1000 unaongea mara moja, sababu hutaki Mungu, hutaki kumaliza huyo mtoto wako. Abrahamu alibeba imani, akasema hata kana kwamba umenipatia huyu mmoja, ndiye nitapeana kama nini? Dhabihu. Nitapeana kama dhabihu. Sina mwingine Mungu, ni wewe ulinipea, wewe ndio unachukua. Hata sisi hivyo nataka tubebe hiyo imani. Mungu afungue roho zenu, awajaze na imani, achochee imani yenu. Muwe na imani ambayo haitikisiki tena, hata kana kwamba mawimbi yakikuja, hakuna yeyote ambaye yatamlalisha chini. Ugonjwa ukikuja, wewe usiogope, una command in the mighty name of Jesus Christ. Wewe kichwa na kuamuru uondoke mara moja, uwaniachilie niende kazi. Na kichwa kinatii sababu ya imani. Unaiwekelea mfanyakazi wako mkono, alikuwa mgonjwa, badala ya kwenda hospitalini anarudi kazini. That is faith we are talking about. For the prayers of Elisha, for the secret of answered prayer. That is also point number 6. Good, nimepata the blessings of Abraham. Utasoma Genesis chapter number 12 verse 1 to 3. The blessings of Abraham. Genesis chapter 12 verse 1 to 3. Finally, we have persistence. Persistence. Not giving up. Not giving up. Not giving up. Some of us tunakufa moyo haraka. Not giving up. Mungu awape neema na kibali ya kutokufa moyo. Wewe umekaa kwa hiyo kazi, umekaa kwa biashara, biashara imekauka. Sababu umesikia wengine wanafunga na wewe unaanza kuwafuata kufunga. Huduma umekuwa ngumu, hauoni hata watu, watu hawakuji maombi, wewe unaachana na hiyo huduma. Hiyo ndoa yako imekuwa ya kizungumkuti. Mzee hata umuoni, mama huyo mama humuoni, utaenda wapi? Persistence. Maybe your impossible situations is 3 prayers away from a complete miracle. Maybe your challenges, yani mateso yamekuandama, shida after shida, problem after problem. Hii ikitoka wanangu, ingine inaingia. Hii ikitoka sasa mpaka unasema wachana niachane na huyu Mungu, labda Mungu amenisahau. Don't give up. Anna did not give up. Hata kana kwamba Penina alimdharau kiasi kwamba hakuwa na watoto. Leo hii tunaona watoto wa Anna wameandikwa wapi? Wako kwa Biblia. Samueli ni nyota, lakini wa Penina wako hapana.
Watoto wako watakuwa nyota. Don't give up. Wewe mwenyewe utakuwa nyota, utang'aa mjini, utang'aa hata mataifa ya nje. Amini tu. Daniel chapter number 10 verse 3. Daniel chapter number 10 verse 3. Daniel 10 verse 13. 10 13. Daniel chapter number 10 verse 13.
But the prince of the Lord of Persia withstood me 21 days. And behold, Michael, one of the chief princes, came to help me, and I had been left alone there with the king of Persia. Now I have come to make you understand what will happen to your people in the later days. For the vision refers to many days yet to come. When he had spoken such words to me, I turned my face toward the cloud and became speechless. And then suddenly, one having the likeness of the sons of men touched my lips, and then I opened my mouth and spoke, saying to him, who stood before me, "My Lord, because of the vision, my sorrows have overwhelmed me, and I have retained no strength.
Yes.
For how can this servant of my Lord talk with you, my Lord?
Yes.
As for me, no strength remained in me now."
Haya, 6 verse 10. Soma 6 verse 10. 6 verse 10 bado Daniel. 6 verse
Now, when Daniel knew that the writing was signed, he went home, and in his upper room, with his windows open toward Jerusalem, he knelt down on his knees three times that day, and prayed and gave thanks to thanks before his God, as was his custom since early days. Then these men assembled and found Daniel praying and making supplication before his God.
Yes.
And they went before the king and spoke concerning the king's decree. Have you not signed a decree that every man who petitions may God or man within that days, except you, O king, shall be cast into the den of lions?
Mm.
The king answered and said, "The thing is true according to the law of the Medes and the Persians, which does not alter."
Yes.
So they answered and said before the king that Daniel, who is one of the captives from Judah, does not show due regard for you, O king, or for the decree that you have signed, but makes his petition 3 times a day.
Mm.
And the king, when he heard these words, was greatly displeased with himself and set his heart on Daniel to deliver him.
Mm.
And he labored till the going down of the sun to deliver him. Then this man approached the king and said to the king, "Know now, O king, that it is the law of the Medes and the Persians that no decree or statute which the king establishes may be changed."
Yes.
So the king had the command, and they brought Daniel and cast him into the den of lions.
Yes, aje hapo. Hapa sasa tunaona ni Daniel. We have said not, tumesema persistence, whereby you as a Christian you are not supposed to give. Usikufe moyo. Kwa nini Danieli hajakufa moyo?
Just imagine Daniel was praying how many times a day? 3 times a day. Times 7. Times 7. 3 times 7. Ni ngapi? 21 days. 21 days. Na sisi huwa tunaomba mara ngapi kwa siku? Na ukumbuke baada sasa ya Danieli kuomba, maombi yake yamekamatwa. Ile yenye alitusomea ya kwanza. Maombi yake yamefanya nini? Hayakujibiwa. Kwa sababu kulikuwa wakuu wa anga walikamata maombi yake until the malaika Mikaeli akashuka chini. Ndiye alikuja kupeana ujumbe kwamba haya maombi yako hayajakuwa yakijibiwa. Remember, somebody who was fasting and praying. Some of the challenges, kuna mapito na changamoto ambazo sisi huwa tunapitia kama binadamu ambazo zinafanya tunakufa moyo, especially hata kwa ndoa. Sasa unaona kama kwa mfano kama ndoa nyingi watu hukosa pesa. Watu wengine huamini pesa kuliko nani? Mungu. Sasa wewe usipoona pesa huwezi enda kanisani. Huwezi ongelesha your partner kwa sababu umekosa pesa. Kila yani hiyo nyumba hakuna amani. Unaenda kuulizwa swali kama ni mwanaume au mwanamume anakuwa mkali kama simba. Hapana. A time is coming when you started this journey, mlianza vizuri. Kwa nini sasa mmefika katikati maisha yenu yameanza ya kugombana? Watoto wenu wanapowauliza jambo hata mnawapiga viboko kama sisi tulikuwa tunafanya. Sababu tunakosa. Umasikini si kitu kizuri. Sasa unaweza gonga mtu kwa sababu ya umasikini? Hapana. Ambia Jehova, today, today is my day. Katika jina la Yesu Kristo, naamini leo hii Yesu awape roho ya kuamini, ya kutokufa moyo, ya kutokufa moyo. Iwe ni kwa biashara wanangu, iwe ni kwa hiyo ndoa, patia Mungu muda tu, patia Mungu muda tu. Hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua miaka, najua Bwana ni muweza, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza. Hata kama itachukua muda, najua Bwana ni mwema, najua Bwana anatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Yahweh atatenda, najua Yahweh habariki, najua Yahweh habariki. Hata kama itachukua muda, najua Yesu hatakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu awatende mema. Kijaribu kushika haya mambo yote wanangu, nimewaambia. Mimi nimeona huyu Mungu ametenda. Just several testimonies of God who has done upon my life. Nilikuwa nawaambia kwamba wakati mwingine nilikuwa mgonjwa nikiwa university. I was sick. Baada ya kumaliza bado university, nilikuwa tu mgonjwa kila siku mpaka ninapewa dawa ninaziweka chini ya kitanda sababu they were too much. But nilipomwamini Yesu, leo hii niko mzima, hata homa siwezi meza dawa. Hata kama ilikuwa ni homa ninameza dawa. In and off niko shule. But today I'm okay. Hata nyinyi naomba Mungu awape afya, afya, afya. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu afya, wa nne afya, wa tano hadi wa 12, hata familia zenu hakuna yeyote atakuwa mgonjwa, hata kana kwamba ni kichwa na meza tembe na kwenda kazi. Hiyo ndio itakuwa. Hakuna yeyote atalazwa hospitalini. Hiyo ndio maagano tulifanya na Mungu. Amini tu hivyo. Wewe sio wa kuwa mgonjwa, wewe sio wa kulazwa tena, wewe sio wa chini tena wanangu. Hapana. Yule Mungu ambaye anatenda kwa madhabahu haya, huyu Yesu akaweze kuwatenda mema, hawainue, hawatengeneze. Abrahamic star iwe ni baraka kwenu. And the cross border anointing, mvuke mipaka ya biashara, mvuke mipaka ya watoto wetu masomo, wavuke mipaka ya biashara, ufanye ni biashara mpaka Kufungua macho yote aweke nje, anakuuliza, na wewe ulianzia wapi? That is your portion. Cross border, cross border anointing. Yani cross border, unakuwa na neema ambayo sio ya kawaida. Wengine wako nayo lakini wewe, wengine hawana lakini wewe uko na neema ambayo iko extraordinary life ambayo Yesu alikuwa anaishi extraordinary. You know, extraordinary, hiyo ndio nataka kuishi. Yaani mnabarikiwa wanangu, mnatembelea magari mazuri. Yaani sometimes hii wiki nilikuwa ninatoka shule, mimi nina wakati mwingine huwa naona Mungu. Yaani napanda magari, wakati mwingine walimu wanalia, lakini mimi sijawahi, hii wiki sijalia. Wanakosa magari. Mimi mpaka napata zingine, yaani inaenda tu 30 minutes, 10 minutes, shule nimeshafika. Yaani extraordinary favor, hiyo ndio nataka Mungu awapatie. Saa hii msilie tena. Kilio tena weka kando. He will grant you the extraordinary. Alisema yote yote yanawezekana if you believe in him. Mungu awatende mema, awainue, awabariki pamoja na familia zenu. Kuna maafa, kuna mauti hii wiki katika jina la Yesu Kristo.